Nianze kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Katavi. Shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuletea fedha ambazo zinawezesha ujenzi wa miundombinu ya sekta ya elimu. Katika kipindi cha mwaka huu kuanzia mwezi Aprili mwaka 2023 mpaka Disemba 2023 tumepokea zaidi ya bilioni 19.4 kwa ajili ya miundombinu ya shule za msingi na uwezeshaji wa shule za msingi pamoja na sekondari. Na fedha hizo zimewezesha ujenzi wa shule mpya 10 za msingi, shule mpya 6 za sekondari, ikiwepo shule moja ya wasichana, shule maalum ya mkoa wa Katavi inayoitwa shule ya wasichana ya Katavi. Lakini pia zimewezesha ujenzi wa jumla ya madarasa 278. Haya madarasa 278 ni madarasa yaliyoko katika shule mpya 16 pamoja na shule nyingine mbalimbali ambazo kuna baadhi yake zimepelekewa madarasa mawili, nyingine madarasa matano, nyingine madarasa matatu na kadhalika. Kwa hiyo pamoja na miundombinu mingine wezeshi katika shule zetu za msingi na sekondari, katika hizi bilioni 19.4 tumeweza kujenga vyumba vya madarasa 278. Na vyumba hivi ndio vinavyotegemewa katika kupunguza mlundikano wa wanafunzi kwenye madarasa, lakini pia kuwapokea wanafunzi wote wa madarasa ya awali, darasa la kwanza pamoja na kidato cha kwanza wanaoanza mwezi Januari. Kwa upande wa elimu sekondari, wanafunzi ambao wamefanya mtihani wa kumaliza darasa la saba mwaka 2023 ni wanafunzi 20,226 ambao wamefanya mitihani yao katika jumla ya shule 226 za msingi ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Wanafunzi hawa wote waliofaulu darasa la saba ambao ni wanafunzi 15,848 tayari wameshapangiwa shule kwa ajili ya kuanza masomo yao rasmi tarehe 8 ya mwezi Januari mwaka 2024. Haturuhusu michango ya aina yoyote bila kibali, lakini hata hivyo, kutokana na Mheshimiwa Rais kuendelea kutoa elimu bila malipo, tunaamini kabisa hakuna mahitaji yoyote ya michango isipokuwa michango inayohusiana na chakula cha mchana kwa ajili ya wanafunzi. Na kwa maana hiyo, walimu wakuu wa shule za msingi na wakuu wa shule za sekondari wahakikishe wanafunzi wote wanapokelewa bila kuwa na vikwazo na masharti ya aina yoyote ambayo hayana tija kwa wanafunzi wetu. Kwa wanafunzi hawa waliofaulu, miundombinu inayohitajika kwa maana ya madarasa, yanahitajika madarasa 330 kwa ajili ya kuwapokea. Lakini mpaka sasa kutokana na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa fedha nilizozitaja kwa kipindi hiki kifupi zaidi ya bilioni 19.4 zimewezesha sisi kuwa na madarasa 343 kwa ajili ya kuwapokea tu wanafunzi kwenye madarasa yanayoanza. Na kwa maana hiyo hatuna upungufu wa madarasa kwa ajili ya wanafunzi wa darasa la awali, wanafunzi wa darasa la kwanza na wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza ndani ya mkoa wa Katavi. Na kwa maana hiyo kilichobaki sasa ni wajibu wa wazazi, walezi, viongozi na jamii kwa ujumla kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanafika kwenye shule walizopangiwa au shule walizoandikishwa ifikapo tarehe 8 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 ambayo ndio siku ya kufungua shule zetu. Lakini pia jambo la pili, nitumie nafasi hii kuwafahamisha wazazi, walezi, jamii na wanakatavi wote kwamba tayari tumejiandaa na tupo tayari kuwapokea wanafunzi wote 15,848 kuanza masomo yao tarehe 8 Januari mwaka 2024. Katavi ni yetu, tuijenge kwa pamoja. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.